Mimi ndo mwenye nyumba sasa. Yaani kama Pele limempata Maradona. Eti Maradona, Pele limempata mkunaji. Bwana Mafusho kapata haki anayostahili kwa sababu unapokiuka katiba ya nchi unahukumiwa kwa mujibu wa vifungu vya sheria. Kwa hivyo yeye kakosea, kahukumiwa kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Jamhuri ya Muungano, aende akaodhee huko. Kapelekwa jela yule bwana akiwa ana umri wa miaka 40, alafu kahukumiwa miaka 30, akitoka na miaka 70. Huo ni umri wa kuanikwa. Babu, unaanikwa kibarazani, jua la asubuhi, vitamini C unaipata pale. Jua likiwa kali unatolewa usibabuke. Ni kama ile enzi za ulimbo mbona ulindi, binadamu alipogundua moto kwa kupikicha mbao na mawe. Ikishafika mchana akitolewa, ikifika jioni kwenye jua la saa 11 lile anatolewa tena anaanikwa. Sasa huu ni umri ambao babu anakuwa anarudi kwenye utoto, kwa sababu kadri mwanadamu anavyozeeka ndo anarudi utotoni na kumbukumbu nazo zinapotea. Kwa hiyo hawezi akaona kumbukumbu yoyote kama hili jumba liliwahi kuwaga lake katika historia ya maisha yake. Mimi ndo nakuwa mwenyewe. Asante sana Mafusho. Mafusho ulifanya la maana sana kujenga nyumba, jasho lako ukaja ukafanya blanda blanda zako bla bla, ukafanya ujinga, umehukumiwa. Sasa jumba linakuwa langu bila majasho. Good. Sasa hapa mimi nitakachokifanya, huu mjumba wote nachagua ni upake rangi gani. Labda hapa nataka nipake athumini rungi, ninapaka. Labda kule nataka nipake rangi ya udongo, au hapa nataka nipafanye kama kistudio fulani hivi, napiga kijani pale, au blue wenyewe wanaita green screen pale, namweka mtu nampiga passport pale. Vijana wanaweza wakanishawishi na mambo ya studio studio. Pale sehemu ile inaonekana hii ni sehemu ilitengenezwa kama kwa ajili ya chakula. Hii sehemu hii nabomoa marumaru hizi zote zinazomeremeta upande ule nabomoa, naweka swimming pool na kuwa naogelea huko na kula cigarette company. Ili jumba naleta wateja hapa na kuwa mpunga wote, kwa maana ya fedha inaingia katika mifuko yangu mimi, foundation yangu moja kwa moja, haipitii popote, haina makato yoyote, wala sigawani na mtu, maana naweza kufanya vitu vingi zaidi kwa kutumia hela hiyo. Labda niongeze mjumba mwingine kama huu.
Ha?
Now is the time to do it. It's Black Friday, and I cannot wait to see you on the inside. Oh, here's all of my successful students who have joined this program.
Okay.
Am I guaranteeing that if you join this program, you're going to be successful?
Okay.
I can't guarantee that you're going to actually take action with this information.
Anyway. Huh?
But guess what I can guarantee? I can guarantee you're going to the same exact I personally use within my YouTube business that all of my different successful students have used.
And anyway. Don't worry, don't worry. Okay, hey, bana hataki hata kunipa nafasi ya kuongea.
You're going to be discovering it.
Okay.
And now is the time.
Ah, oya twende twende.
Don't forget this Black Friday.
Anyway. Twai. Okay, nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa.
Odi. Dalali. Odi.
Karibu.
Ah, shemeji.
Karibuni.
Asante. Bwana Dalali tumemkuta.
Wewe mbona umeloa mkono wa kushoto?
Acha maswali ya kijinga wewe. Vipi?
Umetoka wapi?
Wewe unaona mkono wa kushoto umeloa afu unaniuliza nimetoka wapi? Mke wangu. Mke wangu. Ukiniambia nisile mapera sasa hivi sikubishii tena. Maana sio kwa vita ile.
Pole. Wageni wako hao?
Wageni wangu mie.
Bwana Mr. Dalali. Mgeni wako bwana alikuwa anaulizia dalali, kabidi nimlete. Bwana mkubwa, huyu ndo dalali mwenyewe.
Nilikuwa na shida na dalali.
Ndo huyu mwenyewe sasa.
Dalali ni huyu ni huyu.
Ni huyu bwana mkubwa huyu mwenye miwani huyu.
Wewe shabiki wa Yanga?
Una maana gani mzee?
Na unakataa kuwapeleka kwa wenye majina yao na waleta kwa watu wengine tofauti.
Sasa ndugu yangu, mtaa mzima wewe ndo unajulikana, wewe ndo bwana dalali. Ndio maana nimemleta hapa. Vipi bwana?
Acha kumpoteza dalali Hasani wewe bwana. Dalali yuko mtaa wa Msimbazi Kariakoo.
Okay.
Katika klabu yao pale ya Simba.
Dalali ya sana.
Mwenye bili yake mpe.
Haya basi. Nilikuwa natafuta nyumba kwa sababu jeuri, acha nikatafute dalali.
Kumbe ni nyumba nani we?
Ni dalali, nataka nyumba nzuri ya kupanga.
Madalali wapo aina mbili. Wapo wa rangi mbili tofauti. Kuna dalali mwenye jina la Hasani, alafu kuna dalali ambaye anashughulika na kutafutia watu nyumba, ofisi na vitu kaa hizo. Nyumba.
Dalali mtu wa kutafuta nyumba, nataka dalali mtu wa kutafuta nyumba bwana, tuna shughuli nyingi bwana. Anavyotokea bosi kama au unaniona mimi maskini? Wewe unanionaje mimi? Unanijua vizuri.
Shida ni nini? Nyumba au ni nini?
Shida ni nyumba ya kupanga.
Tia tiki.
Tayari.
Umepata. Kuna nyumba ambayo ina gypsum juu na chini na marumaru mpaka pembeni humu, ina jiko, ina vyumba vitatu, kimoja master.
Hey, ina master. Master namtaka abaki humo humo ndani.
Uma ukiingia katika hiyo nyumba siku tatu tu unajua masuala ya kaleti na kila kitu. Yani kama Kiingereza kwa la silaha yani. Alafu hiyo nyumba ina kibaraza chake fulani ambapo ukipanda kukanyaga ngazi taa zinawaka.
Naitaka.
Unaitaka? Ukitoa mguu taa zinazima.
Naitaka.
Inapaa.
Inapaa.
Inapaa juu bati.
Anyway, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa sana, ni mtu mzito, mtu mashughuli. Si umenielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi ndio vitu ambavyo ninavyovitaka na nyumba hiyo ndio ninayoitaka mie.
Wewe una umri gani?
Wa wapi?
Si mkubwa wewe? Ndio una umri gani?
Wa nini? Wa serikali.
Umri wewe si mkubwa umesema?
Na si ndio nataka kukwambia sasa, tulia nikupe nani? Usia wangu. Wewe, nikwambie wewe, sikia, nikwambie kitu. Nimwangalie vizuri. Au nikumbuki?
Nikumbushe.
Nikukumbushe. Sasa mnamo mwaka 2000 mpaka 2002 kulikuwa kuna filamu fulani hivi inaitwa No Retreat No Surrender. Alicheza Cynthia Rothrock, akacheza na Ronnie Van Doorn, alafu akacheza na yule Matias. Labda nikikukumbusha filamu yenyewe jinsi ilivyokuwa. Kulikuwa kuna kisima cha mamba. Yule Matias alikuwa akimkamata mtu anaenda kumtumbukiza katika kisima cha mamba.
Naijua.
Unaijua?
Nishaikumbuka hiyo.
Sasa mimi ndo huyo Matias.
Ah, kumbe naongea na Matiasi. Wewe ndo Matiasi?
Mimi ndo huyo Matias. Angalia kofia.
Hiyo kofia nimeiona hata kwenye picha la Yondo. Mziki eti picha. Mziki wa Yondo nimeona kwenye mziki wa Zeko Langalanga na walioimba Yope wamevaa hiyo Yope.
Achana na hao, tubaki kwa wazungu wa Uingereza mzee. Sasa yule Matias ni mimi. Ndo nilikuwa nachukua watu naenda kuwatupa katika kisima cha mamba.
Ah.
Alafu sasa hiyo sinema hiyo tuliigizia Kibaha pale.
Eh bwana.
Nikaacha jina Kibaha kwa Matias.
Ah, kumbe ndo wewe. Ah. Si.
Ndo mimi. Sio umenielewa vizuri?
Ah.
Sasa hapo sasa hiyo siri msimwambie mtu yoyote, watu wataanza kunisumbua, serikali, mambo ya migration.
Lakini mbona yule mzungu?
Kipindi hicho nilikuwa mzungu, kipindi tunaigiza hiyo picha. Bwana nilikuwa mzungu na nywele mpaka hapa mgongoni kwenye kiuno.
Female gender.
So family gender Shimalei.
Ah, sio Shimale. Female gender.
Family gender vipi bwana? Sasa unabishana hadi na mwenyewe. Shimalei.
Ah, si ulikuwa na nywele mpaka hapa mgongoni? Ah, female gender hiyo.
Haya rizika. Rizika wewe. Tufanye huyo huyo unamtaka wewe.
Aha. Sawa, imeshabaki hivyo hivyo. Wewe uliamaga pale. Maana nilikuta rekodi pale na nini na historia na kila kitu. Si unajua kwamba rekodi zipo ili zivunjwe? Niliambiwa kulikuwaga na mtu anaitwa Matiasi hapa, alikuwa anawasukuma watu kwenye mamba, sijui nini. Sikutegemea kama nitakuja kukutana na wewe, na mimi nilitaka niache alama zangu pale. Kwa hiyo nilivyofika ile prison break ya kwanza nikapiga picha hivi.
Kama Bismin.
Ah, sio bismini. Bismini hivi, mimi hivi. Ile picha nilipiga hivi ikachukuliwa kama ilivyo, ikawekwa black and white, ikatolewa photocopy, ikabandikwa katika mabillboard.
Maido aido yale matangazo yao ya mabarabarani, bango kubwa, taa zimeruhusu. Ikabandikwa. Mpaka leo panaitwa Kibaha picha ya ndege.
Yule ndege ni wewe.
Sio mimi.
Kwa hiyo wewe unaliwa.
Mimi napaa.
Ah. Na miwa?
Miwa inaparwa. Yaani kama wewe uchukuliwe mtu akwambie wewe twende nikupe kazi ya kuparamiwa, ndio unachukuliwa unaenda unaparamiwa, inawekwa katika mablenda ya juisi huko.
Atwende basi.
Sawa?
Samahani mara moja.
Eh?
Nakuomba mara moja.
Hapa nyumba umepata.
Mbona tena huku jamani niko na wageni?
Ni nyumba gani unataka kumpeleka?
Kwa Karosi Kipua.
Uijui matatizo ya ile nyumba wewe.
Bi Malkia wa maswali kashaanza. Tutakaa hapa likizo nzima.
Kwa hiyo ile nyumba matatizo ya mle ndani, sijui uchawi, sijui mwenye nyumba nani nani, kila mtu anashindwa kukaa mle ndani. Mwenye nyumba mwenyewe kashindwa kajenga pembeni. Wewe unataka kuchukua hii kesi kuipeleka pale. Ameshakwambia huyu ni mtu wa serikalini, bado unataka kumpeleka hapo hapo.
Kwani yale matatizo katika ile nyumba kwa kila mtu bwana? Kwani wewe umeambiwa yale matatizo yanamkuta kila mtu pale? Yale matatizo huwezi ukajua, labda aliyekuwepo kabla ya huyu ninayempeleka labda alikiuka masharti.
Angeama mmoja wawili tungeelewa. Wamehama wangapi? Kila siku ile nyumba, kila siku watu wanahama. Kila siku wanaingia na kuondoka. Hakuna mtu ambaye ameweza hata kumaliza hata wiki. Afu unataka kuichukua hii kesi uipeleke.
Huwezi ukajua labda wote wanakiuka, pengine labda ile nyumba masharti yake ukioga usivue nguo, wewe utajuaje?
Sasa sikia, wewe ipeleke ile kesi. Hela nitachukua, ila polisi sije.
Wewe mbona unafanya kazi za beki tena? Mbona unafanya kazi za beki unakaba? Sikia nikwambie, hiyo haisui hata kwa Mungu. Mungu katuleta kwa kazi mbili tu. Moja kumwabudu yeye, nyingine kutafuta kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yetu tupate nguvu za kumfanyia ibada yeye tena. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi ni hivi na nguvu zangu natumia akili nafanya michakato, mteja akatokea kama hivi, naenda nampeleka sehemu kwa ajili ya kupata chochote kitu nije nikidhi mahitaji ya familia. Unafanya kazi ya kukaba. Acha mambo hayo. Sasa nikwambie kitu. Haya ni maisha. Usipotumia akili ukiwa kijana unauchosha mwili ukizeeka. Niache. Matias Kibaha.
Eh? Eh?
Sasa nafikiri twende ukaione. Sawa eh?
Eh.
Naamini utaipenda.
Haraka basi.
Najua utaipenda, utaitaka. Naomba makablasha. Naomba makablasha yangu. Naomba huyu mamleta wewe?
Wewe
Kwa hiyo vipi sasa cha kwangu vipi sasa? Changu cha juu.
Unataka nini? Ah, nitakuletea usiku nikienda feri nitakununulia. Wewe mpendi wa samaki huyo tu, upende samaki wa aina nyingine. Naomba.
kuna yule wanani pale.
Hamna samaki wa aina nyingine labda mnampenda.
Oya.
Oh, embo mniache basi, mbona unanizoea sana?
Kumbe bado hatujazoeana.
Muda bado.
Ah, twende basi.
Unasikia? Afu wewe sio huko.
Wewe mbona nzoea sana wewe?
Mimi ndio natakiwa nitangulie mbele. Aha. Bwana Mafusho.
Oh.
Habari bwana.
Safi bwana, karibuni sana.
Asante. Kumekucha mzee.
Karibu.
Karibu bwana. Karibu ukae hapo.
Haya.
Sasa hivi
Safi kabisa.
miguu
Karibuni sana. Karibuni sana.
yako hii ndugu yangu.
Nimeiona. Karibuni sana.
Asante. Kama unavyoona nimekuja na baraka, mambo ya ugeni.
Sawa sawa.
Asubuhi tuna mapema.
Kabisa.
Siku nzuri inavyokwenda. Bwana, huyu anaitwa Mafusho.
Mafusho ya nini ndugu yangu, tunazunguka zunguka mambo ya madalali bwana. Unataka chumvi anakupeleka kwenye sukari, mafusho ya nini? Mambo ya uganga. We mafusho ya nini? Unafusha kitu gani? Usikie bwana, mimi na shughuli zangu bwana, chini kunizungusha zungusha. Mara mafusho, mara huyu sijui hivi. Mimi sitaki mafusho. Mafusho ya kitu gani? Wewe unafusha nini? Majini uganga? Eh? Mafusho ya corona, mafusho ya kutoa majini uganga, mafusho ya nini? Usikia? Mimi nina shughuli zangu bwana na mambo mengi ya mambo ya kunizungurusha, mara mafusho, mara mafusho kitu gani? Wewe mafusho ya nini mzee? Fusho la nini wewe? Eh?
Huyo ndo mwenye nyumba. Mwamkie.
Namwamkia kitu gani bwana? Niamkie kitu gani? Wewe sikia bwana mwenye nyumba. Mimi na hela yangu, yeye na nyumba yake. Natafuta nyumba ya kupanga. Sasa sijui nijitambulishe ile habari yangu ya kwa Matias inaweza ikamuogopesha kidogo.
Ile ndefu.
Ile ndefu ya kwa Matias.
Ile ndefu. Jitambulishe kwa kifupi tu ili tuende kwenye jambo letu moja kwa moja.